Inakuwaje?
Poa sana, mambo vipi?
Kama kaa.
Fresh.
Hongera mwanangu. Last time nimecheki video yako ina kama watu 100,000 sasa hivi na hivi YouTube eh. Imetembea sana mzee, big up.
Nashukuru sana.
What is the idea mzee? Ilikuwaje kuwaje Singah mpaka kumpata na kuingia season ya studio na vitu kama hivyo?
Singah tulikutana Ghana kwenye tuzo za Afrima, tuliweza kuzungumza mengi, lakini mojawapo likiwa hili, tuliweza kukubaliana kufanya kazi pamoja kwa sababu ya chemistry zetu kuona kwamba zinaendana. Baada ya hapo mimi kufika Tanzania niliweza kurekodi wimbo ambao niliona kabisa ni sahihi nikimtumia Singah akaweza kuingiza kitu na tukaweza kufanya sasa ile international collab ambayo naizungumzia. Baada ya hapo niliingiza vocal, nikaingiza na chorus, nikamtumia Singah. Alimsikilizisha Peter wa P Square na PETER pia aliweza kuaccept hilo jambo. Alikubali na akapenda. Akaingiza vocal, I mean Singah akatuma huku, tukaifanya vizuri, Aloneima akasimama vyema kabisa. Tukaiandaa project hiyo ikaweza kukamilika swala zima la audio. So baada ya hapo nakumbuka tukaplan kukutana South Africa kwa ajili ya kushoot video. Lakini before tulikuwa tunafikiria mimi niende Nigeria, yeye aje Tanzania, japo yeye alikuwa anataka sana kuja Tanzania. Ila nilimwambia no, Tanzania tutaplan kufanya kitu chochote kikubwa na kizuri, now to shoot video tutaitoa, then tutaplan sasa swala zima la Tanzania. So urahisi ukaanza kwamba tukakutana South Africa, tukaweza kufanya video ya wimbo huu na baadhi ya project zangu ambazo niko nazo. Hatimaye wimbo watu wakaweza kuona umetoka kabisa.
Kwa Tanzania tunafahamu kwamba collabo wana msanii wa ndani. Kwa mfano wewe unataka kufanya kazi na msanii fulani au msanii underground na stuff like that anataka kufanya kazi na wewe, kwa kuna mawili, aidha makubaliano ya kulipana na vitu kama hivyo. Kwa international umefanya kazi na Singah, ni kwamba collabo ile pale unalipia au inakuwaje kwaje? Tufafanulie hapo mzee.
Hapana, sijalipia kitu chochote. Kwanza kabisa ni mapenzi ya mtu kuipenda kazi, ni kuangalia kwamba malengo yenu ni nini, ni kitu gani ambacho mnacho. Kiukweli si tuna malengo makubwa, sio tu kufanya huu wimbo na kupotezea, yani tuko na vitu vingi ambavyo tayari tulishaviplan, even management yake inafahamu hilo. So sikulipa, hakulipa, tumefanya project kwa makubaliano mazuri ambayo kwa kila mmoja yanamnufaisha, kwa sababu leo hii mimi naweza kuperform wimbo ule, Singah pia anaweza kuperform wimbo ule. So ni nafasi pekee kwetu sisi, lakini inatupa uzuri wa kusema kwamba hata malengo ya kazi zetu za baadaye, aidha kama tuna shows ambazo tutaziplan ikawa ni tour na vitu vingine, itakuwa ni rahisi kwetu pia. Yeah.
Muziki wa Bongo Fleva sasa hivi unatembea sana mzee, lakini turudi kwenye mpira by the way. Tumeona Taifa Stars juzi imecheza wakatoka na matokeo ambayo sio mazuri kiivo, tukaona inakuwaje, afu muziki unatembea sana afu mpira kama inakuwa hivyo, ni kwamba nguvu hakuna au inakuwaje kwaje mzee?
Kuna kauli inasema asokubali kushindwa sio mshindani. Mimi naamini timu yetu inafanya vizuri, timu yetu ni kubwa na iko imara zaidi. Kila siku tunapokutana na watu, kwa sababu leo hii unazungumza hilo, lakini tungeshinda ungezungumza kauli nyingine. So ni katika mashindano tu, kuna kushinda, kuna kushindwa pia. Naamini sio mechi ya kusema itukatishe tamaa, tusiwe na malengo na tusijiamini kwa zingine zinazokuja. Tuamini kwamba tunaweza, hii ni zamu yetu na tutafanya vizuri zaidi.
Turudi kwenye CARINO, imefanyika South Africa. Kwa nini mmeamua kufanya South Africa na sio sehemu nyingine?
Nilikuwa na project zangu zingine pia ambazo nilikuwa nazifanya South Africa. Kwa hiyo hii ni mojawapo ambayo ilitakiwa ifanyike South Africa. Kama ningefanya Nigeria still ningetakiwa kwenda South Africa. Kama ningefanya Tanzania still ningetakiwa kwenda South Africa. So nikaona ni vyema kama nikienda South Africa nikaweza kuzifanya zote kwa pamoja.
Hivi Nedy Music kwenye mwili wako kuna tattoo hata moja?
Hapana.
Kwa nini hujaamua kuchora tattoo na vitu kama hivyo?
Nafikiri kwa sasa hivi siwezi kulijibu vyema kwa sababu sio mtu ambaye anapenda tattoo kwenye mwili wangu. Ila sometimes mtu akichora huwaga namwangalia, imekupendeza, ila kwangu mimi bado.
Zanzibar ni sehemu fulani hivi ambayo mziki hujabebwa sana eh? Ni kwamba wasupport sana mziki. Familia yako inachukuliaje hiyo issue ya mziki na vitu kama hivyo?
Zanzibar wanasupport mziki mzee. Zanzibar wanasupport mziki sana na familia yangu inanisapoti vyema katika swala zima la mziki. Mwanzo inakuwaga ni changamoto, lakini baada ya kujua kile kinachofanyika everyone anaweza kukusupport na ikawa vyema kabisa. Yeah. Katika swala zima la CARINO, baada ya project kutoka, nashukuru mapokezi yamekuwa makubwa, yamekuwa mazuri ndani pamoja na nje pia kwa ujumla. So nimekuja na dance, I mean dance challenge, nimekuja na sing competition ya CARINO. Mshindi ambaye ataweza kufanya vizuri katika dance challenge atajinyakulia 500,000, lakini ambaye ataweza kufanya cover kali nzuri ambayo mashabiki ndio atakuwa majaji atajinyakulia pia 500,000. For more details wawe karibu na Instagram yangu kwa ajili ya kujua kwamba nini wanatakiwa wafanye baada ya kukamilisha hivyo, ama watume wapi, ama waposti waeke nini, hashtag gani. Ni CARINO NM, CARINO NEDY Music, CARINO FB, CARINO Fineboy. Lakini kutakuwa na namba ya simu ambayo nimeiweka, wataweza kutuma kwa wale ambao hawako na Instagram, ama kwa uharaka zaidi nami nitapost, washindi wataweza kuonekana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Ni muda wa kudata na data datani ya Vodacom. Je, unataka kucheki nini kimekiki YouTube? Au unataka kucheki movie mpya Netflix? Au unataka kusikiliza ngoma mpya online? Usihofu, Vodacom ipo kwa ajili yako. Data datani ipo kukupa ofa kabambe kabisa, ambapo inakupa MB za kutosha kumiliki internet. Unapataje data datani? Ni rahisi tu, bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kisha chagua namba 4 internet, kisha chagua namba 1 bando za internet, kisha chagua kifurushi ukipendacho na Vodacom itakuongezea MB hadi GB zaidi. Ni kama hivyo utadata na data datani.